Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2024. Ni rasmi hivi sasa kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe ataondoka Paris Saint-Germain ifikapo mwisho wa msimu huu tarehe 1 mwezi Julai. Kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wake, akikataa kuongeza mkataba, na hiyo jana inasemekana kwamba alieleza klabu ya PSG ama wasimamizi wa timu hiyo ikiwemo Rais Nasser El Khelaifi kwamba hataongeza mkataba na ataondoka mwisho wa msimu. Mbappe alijiunga na PSG mnamo mwaka 2018 kutoka klabu ya AS Monaco nchini Ufaransa, na kufikia sasa amecheza mechi 290 akicheka na wavu mara 243 na kutoa assist 93 kuisaidia PSG kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ufaransa mara tano. Kwa hiyo amekuwa nguzo muhimu hasa katika safu ya mashambulizi ya timu hiyo. Ikumbukwe kwamba misimu miwili iliyopita mwaka 2022 mkataba wake ulikamilika na alikuwa anakaribia kujiunga na klabu ya Real Madrid, lakini akaamua kuongeza mkataba wa miaka 2. Hivi sasa ni siri isiyofichika kwamba ndoto yake tangu utotoni ni kujiunga na vigogo wa Hispania Real Madrid, timu ambayo imekuwa ikimmezea mate kwa muda mrefu. Katika klabu ya PSG, Kylian Mbappe anapokea mshahara wa takriban euro milioni 200 kila mwaka hivi sasa, na klabu ya Real Madrid ilipotaka kumsajili ilikuwa imempatia ofa ambapo ilipanga kumlipa takriban euro milioni 50 kila mwaka, lakini inaaminika kwamba mkataba ambao wanapanga kumpatia hivi sasa Los Blancos utapungua kwa kiasi kikubwa, manake wako tayari kumlipa takriban euro milioni 30 kila mwaka. Itamlazimu kukubali kupunguziwa mshahara kwa kiasi kikubwa sana. Je, atakubali Kylian Mbappe? Ndilo swali ambalo wachanganuzi wengi wa soka wanajiuliza hivi sasa, ili ajiunge na timu ambayo imekuwa ndoto yake tangu utotoni kujiunga nayo ama kuichezea. La sivyo, itakuwa ni fursa kwa timu ambazo zinamezea mate kama vile Arsenal, Chelsea, Manchester United, baadhi tu ya timu ambazo huenda zikaona mpenyo kujaribu kumshawishi ajiunge nao bila ada yoyote mwisho wa msimu. Na katika lengo la kuziba pengo litakaloachwa na Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain inaaminika kwamba wanapanga kumsajili mshambuliaji wa Super Eagles anayechezea klabu ya Napoli nchini Italia, Victor Osimhen aliye na umri wa miaka 25. Ikumbuke kwamba Victor Osimhen alijiunga na Napoli kutoka klabu ya Lille nchini Ufaransa mnamo mwaka 2020. Kufikia sasa amecheza mechi 119 na kufunga mabao 67 ikiwemo 26 msimu uliopita alipoisaidia Napoli kunyakua kombe la Serie A kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miongo 3. Lakini kumbuka kutakuwa na hali ya mshike mshike mwisho wa msimu, maanake Osimhen pia anawindwa na vigogo wa Uingereza Chelsea. Paris Saint-Germain vilevile wanapanga kumsajili kiungo wa Uhispania Gavi kutoka klabu ya Barcelona. Ni mchezaji ambaye pia wamekuwa wakimuinda kwa muda mrefu, na ikumbukwe kwamba kocha wa PSG Luis Enrique alimpatia Gavi nafasi yake ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Uhispania alipokuwa na umri wa miaka 17. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Barcelona wanatafuta winga kwa udi na uvumba msimu unaokuja na wameweka orodha ya wachezaji watatu, huenda wakasajili mmoja kati yao msimu ujao. Wa kwanza ni winga wa Brazil Gabriel Martinelli, umri wa miaka 22, anachezea klabu ya Arsenal. Wa pili ni winga wa Japan anayechezea Brighton and Hove Albion Kaoru Mitoma na umri wa miaka 26, na watatu ni winga wa timu ya taifa ya Georgia Khvicha Kvaratskhelia anayechezea klabu ya Napoli nchini Italia, ana umri wa miaka 23. Klabu ya Crystal Palace imethibitisha kwamba kocha Roy Hodgson yu buheri wa afya hivi sasa. Kocha huyu aliye na umri wa miaka 76 alikimbizwa hospitalini hiyo jana baada ya kuanguka ghafla akiwa mazoezini. Duru zinaarifu kwamba anakaribia kupigwa kalamu, huku nafasi yake ikitarajiwa kuchukuliwa na Oliver Glasner ambaye ni kocha wa zamani wa Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich inaaminika kwamba wanapanga kumpiga kalamu kocha Thomas Tuchel na badala yake kumkabidhi ukufunzi mchezaji wao wa zamani Xabi Alonso ambaye hivi sasa anatia fora akiwa anaiongoza klabu ya Bayer Leverkusen, vigogo wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani hivi sasa Bundesliga.
Klabu ya Norwich inayoshiriki ligi daraja la pili nchini England inapanga kumkabidhi ukufunzi naibu kocha wa Arsenal hivi sasa Carlos Cuesta aliye na umri wa miaka 28 ili kuchukua pahala pa David Wagner msimu unaokuja. Carlos Cuesta alijiunga na Arsenal mwaka 2020 kutoka klabu ya Juventus nchini Italia. Newcastle United inataka kulipwa ada ya pauni milioni 10 ili kumwachilia Dan Ashworth ajiunge na Manchester United kama mkurugenzi wa michezo. Chelsea pamoja na Manchester United wanamng'ang'ania Sam Jewell ambaye ni mkuu wa usajili katika klabu ya Brighton and Hove Albion. The Blues vilevile pamoja na wanabunduki Arsenal wanamng'ang'ania winga wa timu ya taifa ya Black Stars Mohamed Kudus aliye na umri wa miaka 23. Kudus amekuwa moto wa kuotea mbali katika klabu ya wananyundo West Ham United akiwa amecheka na wavu mara tisa msimu huu, sita ikiwa katika ligi kuu ya soka nchini England. Na hatimaye Arsenal imetoa onyo kwa timu yoyote itakayokuwa na nia kumsajili winga wa Uingereza Bukayo Saka italazimika kutoa kitita cha takriban pauni milioni 200. Mwisho wa makala leo.